Hivi unajua mimi mpaka sasa hivi bado siamini kama kweli haujawahi kufanya mapenzi wewe.
Sijawahi kufanya mapenzi kweli.
Kweli. Lakini unajua umenisumbua sana kipenzi changu. Toka mwezi wa kwanza hadi sasa hivi mwezi wa 8, kila siku nitakuja, nitakuja, nitakuja. Kuja kwenyewe hauji.
Si unajua tena wazazi ndio hivyo.
Basi sawa kipenzi changu. Sasa mimi nataka nikufanyie kitu ambacho kitakuwa ni special, ambacho hakijawahi kuwatokea wadada wote ambao ndo kwanza wanazinduliwa. Leo nitakifanya mimi.
Kweli?
Mimi nakwambia. Yaani nitafanya kitu ambacho kwanza hautatamani hata kwenda kwenu. Utatamani kubaki hapa hapa.
Itakuwa vizuri zaidi.
We, kwa upo tayari kabisa yani?
Nipo tayari.
Sijui ukanizingua.
Siwezi kukuzingua.
Basi poa. Sema ngoja basi nikaoge chapo hapa afu nakuja. We jiandae. Nani mambo shata shata, si unajua leo. Leo kazi unayo.
A few moments later.
Sasa mbona hizi tabia za kuuana sasa? Wewe na maana lengo lako sasa mimi nife sasa. Nikishakufa sasa wewe ndio utafurahi, si ndio?
Hapana, mimi sijataka kukuua na sitaki ufe, ila imetokea tu bahati mbaya.
Okay, poa.
Alafu mwenyewe hata sikujua.
Sawa. Si imeingia muda huu. Maana kipindi ambacho mimi natoka nje ndo imeingia. Basi wewe ni ipo hivyo hivyo tu mimi nataka. Hivyo hivyo nipe tu niichape hivyo hivyo. Kwa sababu si ndo imeingia sasa hivi, mambo bado hayajakuwa mengi.
Yaani sisi kwetu ukiingia kwenye siku zako ukishafanya tu, yani ukiingia kwenye siku zako ukitaka kufanya mapenzi na mwanaume unapeleka kizazi nyuma. Kwa hiyo bibi,
Sasa mimi masuala yanatokea wapi lakini?
hapa nielewe basi mpenzi. Imetokea tu bahati mbaya.
Wewe bana, wewe bana, wewe muuaji bana, hamna mwanamke hapa.
Kwa hiyo bibi, mimi sasa nataka niondoke nikabadilishe nguo.
Unaenda wapi sasa? Unaenda wapi?
Nyumbani.
Kufanya nini?
Nimekuja na nguo moja kama unavyoona.
Sawa. Wewe hapo ulikuja kufanya nini? Si ulikuwa umekunjua moyo kwa ajili yangu?
Ndio, nimekuja kwa mpenzi.
Naomba haki yangu.